Hello my good people. Mwalimu wangu wa hesabu alisema sitofika mbali. Namuuliza hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwambieni nipo Zanzibar, nimekuja kuendeleza programu ya filamu mtaa kwa mtaa, na tayari nimeshakutana na wadau wa filamu Zanzibar. Wana yapi ya kutuambia kuhusu tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza hapa? Tuwasikie.
Ushirikiano wa kisanaa baina ya Tanzania bara na Zanzibar ni mzuri, haswa hususan ukiangalia bodi ya filamu kule Tanzania bara ambayo inakifanya sasa hivi kutukutanisha kwa pamoja kwenye tamasha lile la tunzo. Tunakutana kwa pamoja uwanja mmoja, tunaongea, tunakula na tunaendesha kwa pamoja. Filamu zetu zipo, za kwao zipo, kwenye jukwaa moja tunaonekana pale. Unaweza ukaona hiyo. On those, ukiangalia kwenye taratibu za kimuungano utakuta sanaa haipo katika muungano, lakini tunashirikiana kwa sababu tunachokitaka ni kuivusha Tanzania kwa ujumla wake kufika kwenye sehemu fulani na si kuigawa Tanzania katika mapande mawili kwenye uwanja huu wa sanaa. Kwa hiyo haijalishi kanuni zinasema nini, lakini tunakwenda kwa pamoja. Na hali hii kama vile ambavyo tunaona matamasha yanatukutanisha kwa pamoja kwa namna moja au nyingine, ingependeza zaidi katika hali hiyo hiyo wasanii ambao wako Tanzania bara, wasanii wangu waliokuwepo Zanzibar, tungeheshimiana na kukutana na kufanya kazi tena kwa pamoja. Kuna content ipo Zanzibar haijawahi kufanywa hata kwenye hizi series ambazo zinaendelea, lakini huenda waliokamata nafasi ya masoko makubwa kule Tanzania bara wakikaa pamoja na wasanii wakubwa au waandaaji filamu wakubwa wa Zanzibar kwa pamoja, ikaja content mpya kabisa yenye mtazamo mpya kabisa kutoka huku Zanzibar, bila kutizamana sura ya umaarufu kitaifa au sura ya umaarufu kieneo. Tunaamini katika kila mkoa huko wapo watu wenye umaarufu kwenye eneo lao. Kwa hiyo Zanzibar napo wapo watu ambao ni film maker wakubwa kwa Zanzibar, wakiungana na upande wa pili ambao nao ni wakubwa, tunaweza tukatengeneza tasnia kubwa sana kwa Afrika ya Mashariki.
Mimi sioni kama kuna kitu kizuri watu wa Tanzania bara wanavyokuja Zanzibar kufanya sanaa zao, kuchukua watu wa Tanzania bara na kuja nao huku, kwa sababu hata huku pia wapo wasanii wazuri, wana uweledi wa kutosha na wanaweza kufanya kazi vizuri kuliko jinsi wanavyofikiria wao. Sasa mimi wanavyochukua mtu kule mbara afu wanamleta huku wapi Zanzibar, akija huku anaongea lafudhi ya Kizanzibari hali ya kuwa sio Mzanzibari halisi, vinakuwa ni vitu vile haviwezi kuingiliana, inakuwa sio kitu kizuri kwa kweli. Mimi ninachoona ni bora mtu kija huku kufanya kazi. Wazanzibari wapo, wana lafudhi zao nzuri, unaweza ukafanya nao kazi vizuri kwa uweledi na kitu chako kikawa kizuri zaidi.
Na mimi sikutaka kukwambia tu, lakini yule binti tulishaikutana naye, na ile siku ulikuwa umelewa sana, ndio maana hukuweza kumzingatia. Falisha anajiuza.
Tuna baraza ambalo linahusika na mambo ya sanaa, lakini hatuna kitu ambacho kinakuwa kinashughulika moja kwa moja na filamu, na kitu hicho ni bodi ya filamu. Ukiachana na hiyo, tunahitaji vyuo ambavyo vinasomesha filamu katika hapa Zanzibar. Yaani hatuna chuo ambacho mimi kama natamani kusoma filamu natakiwa niende wapi? Hakuna academy ambazo zinahusiana kabisa na mambo ya filamu. Kwa hiyo hizi ni shida zetu ambazo zinatakiwa zitatuliwe.
Kwanza niwapongeze serikali chini ya Bodi ya Filamu Tanzania ya kuona kama kuna umuhimu wa film makers kuja kutembelewa. Kama kwa mfano Bodi ya Filamu Tanzania inapatikana Dar es Salaam, iko bara, lakini wametoka bara wamekuja visiwani kwetu kuja kuangalia wadau wao wa filamu. Hii ina maana kubwa sana, ina maana kwanza kutuunganisha wadau wa filamu Tanzania, lakini pia kuweka mazingira mazuri ya mawasiliano pamoja na ukaribu na ushirikiano sisi watengenezaji filamu pamoja na bodi ya filamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa, niwapongeze katika hilo. Kwa sasa tasnia ya filamu Zanzibar naona kuna mabadiliko tulipotoka na sasa, kwa sababu tunakuwa taratibu, ndio maana ukaona tunaingia katika matamasha mingi ya filamu duniani, lakini pia tuna attend katika mafunzo ya filamu. Hii inaonyesha ule ukuaji wa tasnia ya filamu Zanzibar. Zanzibar industry inakuwa kwa sababu tulikuwa na utofauti wa kutokuelewa nini tasnia inataka, lakini sasa hivi tushajua nini tasnia tunataka, sisi tuifanyie nini tasnia ili itulipe.
Na hayo ndio maoni ya wadau wa filamu Zanzibar. Lakini si tu wadau wa filamu, bali tumemsikia na mshindi wa tuzo za filamu Tanzania 2021 Bwana Mohamed Sule ama Mudi Sule. Hadi wakati mwingine ndugu zangu, sijui nitakuwa wapi na nitakuwa na wasanii gani, lakini mkumbusheni mwalimu wangu asiendelee kutudharau tena, maana yake hajui nitakuwa wapi kama nimeweza kufika Zanzibar. Hii ni safari labda ya Dubai. Mwambieni, mwambieni, mwambieni.